Muhammad rahmatillahi almuhdati lilalamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria ibada salati aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ayuha almu'minun, silsila aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khuliqa al-insan. Yeye ataka kuyakidhi. Jambo la pili, khashyatul faqr, ataogopea ufukara. Taona mimi nikitumia nitafukarika, kwa hivyo afadhali nizuie zibaki. Na mambo yote hayo mawili hayapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana matumizi, wala Mwenyezi Mungu haogopi ufukara. Huwa al-ghani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio tajiri. Lakini mwanadamu kwa sababu ana sababu hizi mbili, Atazuia, amsaktum khashyata al-infaq. Kwa hivyo haya ndiyo maumbile aloumbwa nayo mwanadamu, isipokuwa wachache, illa man rahima rabbi, wachache ambao kwamba wameingia katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kupenda kutoa. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Suratul Furqan alipokuwa anaeleza sifa za Ibadur Rahman, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Katika sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba idha anfaqu, wakitoa, lam yusrifu, hawafanyi israfu katika kutoa, wanatoa kwa mpango, lakini vile vile walam yakturu, wala hawazuii wakafanya ubakhili, wakana baina dhalika qawama, wakawa wako kati na kati, hawako kwenye israfu wala hawako katika taktir, wapo katika kati na kati, kwa sababu pande zote mbili hizi ni za makosa. Muumini atakikana awe kati na kati daima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu Ibadur Rahman akataja kuwa wao hawako katika taktir. Na nini tofauti kati ya bukhl na taktir? Ubakhili ni mtu kuwa bakhili kwa mwenzake. Ama hilo elezwa katika aya, kana al-insanu qatura. Taktir ni kuwa mtu ni bakhili hata kwa nafsi yake, anacho lakini anaogopa kukitumia hata kwa nafsi yake, anainyima mpaka nafsi yake, anafika daraja ya shuh, anakuwa ni shahih. Hii ndio ilokusudiwa katika Al-Qur'an Al-Karim, wa kana al-insanu qatura, ni mwenye kuzuia, hapendi kutoa, amejipamba na sifa ya ubakhili, sifa mbovu kabisa. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, Mwenyezi Mungu atuambia yoyote anayefanyia ubakhili aifanyie ubakhili nafsi yake. Kwa nini aifanyie ubakhili nafsi yake? Kwa sababu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kupata mema na mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mutoe katika mnavyovipenda. Sasa ikiwa hutoi utapata vipi bir? Kwa hivyo ukizuia umejinyima wewe, kwa sababu ukitoa Mungu anakupa. Wama anfaqtum min shay'in fa inna Allaha yukhlifu, atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, chochote mnachokitoa Mwenyezi Mungu ndiye anayewapa badali, na badali ya Mwenyezi Mungu si moja kwa moja, inakuwa ni moja kwa 10 mpaka 700 na zaidi. Kwa hivyo waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, yule anayefanya ubakhili huwa ameifanyia ubakhili nafsi yake, amejinyima yeye mwenyewe. Mja atakikana ajue kuwa anapotoa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa, na amepewa ili atoe yale mali ambayo kwamba yako kwangu mimi na wewe ndugu yangu ni wadia, ni deposit Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwetu. Wakati wowote akiyataka atayachukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hatutayatumia kwa njia inayomridhisha, tukatoa, tukasaidia, tukawa na juhudi ndani yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokonya. Na kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abi Dunya na al-Imam At-Tabarani, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema, inna lillahi aqwaman ikhtassahum bin-ni'ami limanafi'il ibad yuqirruhum ma badhaluha fa idha mana'uha mana'aha minhum au akhadhaha minhum thumma hawalaha ila ghayrihim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ibada, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja. Ama inna lillahi aqwaman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu, ikhtassahum bin-ni'am, amewahusisha kwa neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia milango ya riziki, lakini nini hikma? Limanafi'il ibad, ili wapate kunufaisha waja, wasaidie wenzao. Yuqirruhum ma badhaluha, asema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallama, yuqirruhum, Mwenyezi Mungu yuwabakisha katika neema kama zile, ma badhaluha, pindi watakapokuwa ni wenye kutoa. Lakini fa idha manauha, wakizuia wakasema hawatoi, nazaaha minhum, Mwenyezi Mungu atatoa neema kama zile kutoka kwao, thumma hawalaha ila ghairihim, kisha atazipeleka kwa wengine. Na ni wangapi ambao kwamba tumeona katika maisha haya ya dunia walikuwa wanamiliki, walikuwa na mali, walikuwa, kisha mara ghafla unasikia watu wamefilisika.
Nazaaha minhum thumma hawalaha ila ghairihi. Kwa hivyo mu'min atakikana ajue daima kuwa kile ambacho kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana, ni wadia, na ndio maana akatuambia waanfiqu au waatuhum min mali llahi alladhi atakum. Mwenyezi Mungu asema wapeni katika nini? Min mali llah, katika mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mali ni mali ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni amana tu ipo katika mikono yetu, leo yapo, kesho hayapo. Waatuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba amewapa. Lakini lilasaf, pamoja na kwa Qur'ani imebainisha fadhila ya kutoa, pamoja na kwa Qur'ani imetusi ubakhili ama imeeleza imesifu kwa sifa mbaya ubakhili, pamoja na kwa Al-Qur'ani Al-Karim imeeleza sifa nzuri ya kuwa ni sifa ya kutoa, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kuwa waliofaulu ni wale ambao kwamba wameepushwa ubakhili wa nafsi yao, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watakaokingwa na ubakhili wa nafsi yao hao ndio waliofaulu. Lakini pamoja na yote hayo, wakana al-insanu qatura, mwanadamu yuko pale pale katika tabii yake, katika maumbile yake, apenda kuzuia, hapendi kutoa, na utafuta kila sababu. Ukimwambia bana, nina njaa, naomba unilishe, atakwambia nini? Unajua zama za corona hizi mambo magumu. Si corona, kabla ya corona wewe ni katura mwanadamu. Kabla ya corona ni tabii yako. Corona imepatikana ni sababu, na kesho itapatikana sababu nyingine. Wakana al-insanu qatura. Kwa hivyo mwanadamu hivi ndivyo alivyoumbwa, atakikana apigane na nafsi yake, na daima muombe Mwenyezi ibarun yadhiqu biha fanaul manzili, asema lau ingekuwa nyumba yako ewe mtoto wa Yusuf. Kulikuwa na bwana mmoja bakhili sana, Ibnu Yusuf. Asema lau ingekuwa nyumba yako wewe Ibnu Yusuf yote imejaa sindano, sindano ile ya kushonea. Asema lau ingejaa yadhiku biha fanaul manzili, mpaka zinatia dhiki ndani ya nyumba, namna zilivyokuwa nyingi sindano kama zile. Asema wa ataka Yusufu yastairuka ya Yusuf. Yusuf nani? Yani Ibnu Yusuf, na maana Yusuf babake. Akakujia babako anakukopesha ama anataka kutoka kwako sindano, sio umpe, umwazime, atumie, aregeshe. Liakhitwa qadda qamisihi lam tafali. Asema lau babako angekuja kuwazima sindano moja tu aende kashone nguo yake iliyokatika ili apate kisha kukurudishia, usingefanya kutokana na ubakhili uliokuwa nao. Ana masindano mingi nyumbani, sindano moja na sio kuwa anaitoa moja kwa moja, ni kuwazima tu itumike irudi, lakini pia hawezi kuitoa. Namna watu walivyofika daraja za juu za bukhli, wanataja ulama katika mabwana waliotangulia, Abul Aswad ad-Duali, mmoja katika maulama wakubwa katika walio, akatamani yule bedui chakula kama kile, lakini Abul Aswad ad-Duali hajamkaribisha. Ile siasa ya Kifaransa, kila mmoja ale chake, hajamkaribisha. Atamani kile chakula, atamani ambiwe karibu tule. Akaona wacha nitafute njia za kumfanya anikaribishe kula chakula kama kile. Akamwambia, kule njiani nimekutana na mkeo mjamzito, ana mimba. Akamwambia ndivyo nilivyomwacha nayo, najua ni mjamzito. Amwambia amezaa. Amwambia alikuwa labudi, hakuna budi atazaa, si ni mjamzito. Mjamzito fanya nini? Atazaa. Amwambia amezaa pacha, amezaa watoto wawili tauam, amezaa pacha. Abul Aswad amwambia si jambo geni, hata mamake aliwahi kuzaa pacha, ni jambo lipo katika familia yao. Amwambia mmoja amefariki. Amwambia alikuwa hawezi kunyonyesha wawili. Amwambia na wapili pia amefariki. Amwambia kwa sababu ya huzuni ya ndugu yake.
Amwambia na mama yao baada yake pia, baada yao amefariki. Asema kwa sababu pigo la kufa watoto wake. Kila akitafuta njia ile akaribishwa kula, ona apata majibu mazito mazito ya kumtoa njiani. Mwisho akamwambia chakula chako kitomana na kila peke yangu, sitaki kushirikiana na mtu. Wakana al-insanu qatura, hivi ndivyo alivyo mwanadamu, ni mwenye kuzuia, hapendi kutoa. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba hakujalia hazina za rahma zake kuwa katika mkono wa mwanadamu. Tungenyimwa, tusingepata. Na lilasaf, si katika mali peke yake, mwanadamu ni katura mpaka katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka katika rahma. Jiulize, lau mwanadamu angemilikishwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungekuwa namna gani sisi? Lau rahma ya Allah ingekuwa katika mikono ya nani? Ya mwanadamu, tungesalimika kweli? Wakutiwa motoni wangekuwa washatiwa motoni, wakuadhibiwa wangekuwa washaadhibiwa, lakini kwa kuwa ipo katika mikono yake Ar-Rahman Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana tuko katika hali iliyokuwa ni nzuri. Ayub As-Sakhtiyani, mmoja katika wema waliotangulia, safari moja kuna bwana ni katika ashabul kabair, ni katika wenye kufanya madhambi makubwa makubwa, amefariki. Alipokuwa amefariki, Ayub As-Sakhtiyani akawa anakwepa kumswalia, hataki kumswalia, anaona madhambi makubwa, hakumswalia. Baadaye akamwona mtu kama yule yuko katika hali nzuri, anashangaa, husi ni yule mtu wa madhambi makubwa makubwa, mbona yuko katika hali ya starehe na hali nzuri? Yule bwana akamwambia, ghafara Allahu li, Mwenyezi Mungu amenisamehe. Na haitoshi, amenambia mwambie Ayub As-Sakhtiyani, lau antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi la anfaqtum khashyata la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Amwambia nenda kamwambie maneno kama hayo. Angalia mwanadamu hata kama amefanya makosa, watakikana uhurumia na wewe utahurumiwa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuhurumia waja wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wahurumia na wao. Kwa hivyo mimi na wewe hatutaki rahma ya Mungu, tutaka tuwahurumie vile vile waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ibn al-Munkadir, mmoja katika mabwana wakubwa wa salaf ridwanullahi alaihim. Muhammad ibn al-Munkadir, safari moja imepita janaza ya mtu mwovu, mtu mwenye madhambi mingi. Munkadir akafanya kinyume cha Ayub Sakhtiyani, yeye akaenda kuliswalia janaza lake. Baada ya kuswalia, anafuatwa na baadhi ya watu, anaambia unamswalia huyu na unamjua vitendo vyake. Akasema, wallahi nimemwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikamdhania kuwa rahma yake haiwezi kumbeba mtu kama huyu. Rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana, rahma ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa, rahma ya Mwenyezi Mungu inabeba kila mmoja. Kwa nini tuibane? Kwa nini tuwatoe wengine katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo kwamba analo mwanadamu, ni bakhili mpaka kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Yeye hahurumii mwenzake, na pia rahma ya Mungu anaizuia, hataki iteremke, hataki impate mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo si sawa, hilo ni kosa. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza habari za wale ambao kwamba wataingizwa motoni, asema waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Asema watasema wale watu wa motoni, mbona hatuwaoni watu? Watu gani? Asema kunna, tulikuwa, yani duniani, na'udduhum min al-ashrar, tunawahisabu ni katika watu waovu. Tulipokuwa duniani tulikuwa tunawahesabu hawa ni watu waovu. Nini maana yake? Yani kinyume na sisi tunajihesabu kuwa ni watu wema. Kwa hivyo madamu wale waovu wanakwenda wapi? Motoni, na sisi wema tunakwenda wapi? Peponi. Imefika siku hiyo wanajipata wao waliotarajia watakuwa peponi ndio wako motoni. Kwa kuwa tayari washajipata wako motoni, wanaanza kutafuta wale Waliokiitakidi kuwa ni waovu wako wapi? Mbona hatuwaoni hapa? Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, wanawatafuta hawaoni, lakini ilikuwa ni katika hisabu zao ndio ashrar, ama katika hisabu za Mwenyezi Mungu walikuwa ni akhyar. Katika matarajio yao walikuwa wakiona ni watu waovu, kwa sababu sisi wanadamu tulivyo tunapenda kumwangalia mtu kwa mandhur ya upande mmoja, tunapenda kuhukumia mtu kwa upande. Yani ukimwona kwa mfano mtu njiani amefanya maasi yoyote yale, umempata amekunywa pombe kwa mfano, ama umempata anabeti, ama amekula riba, kosa lolote, na yote ni makosa na ni makubwa si madogo, lakini kwa kosa lile moja utamhukumia moja kwa moja, pengine ni mtu wa motoni, ni mtu mwovu, na pengine ana khairati 100 anazozifanya, lakini zote zile hatukuziona wala hatukumhukumia kwa kupitia hizo. Tumekimbia moja kwa moja kumhukumia kwa lile moja ambalo kwamba hatukulipenda, tumemkimbia kumhukumia kwa lile ambalo kwamba si zuri. Hivi ndivyo tulivyo wanadamu, na hii ni sifa mbaya inayojulikana, sifa ya dhubabia. Sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghilun mithla dhubabi yar'a mawdi'a alilali. Asema mshairi, watu waovu ni wale ambao kwamba wanashughulishwa na aibu za watu, wanatafuta mapungufu na makosa kwa watu, wamekaa kama nzi. Nzi hutompata isipokuwa sehemu chafu, katika kinyesi, katika kidonda, katika jaa la taka, sehemu chafu chafu ndio utampata nzi, humpati katika sehemu nzuri. Na watu ambao kwamba wana tabia kama hiyo wana sifa ya dhubabia, wamekaa kama nzi, hawaoni kwa watu isipokuwa mabaya. Ndo yule mmoja anasema, amechukua karatasi nyeupe akachora kitone cheusi katikati, akamwambia mwenzake, unaona nini hapa? Akamwambia, naona kitone cheusi. Akamwambia, ndugu yangu, na weupe wote huu kuona umeona tu hichi kitone cheusi kimoja. Ndivyo tulivyo wanadamu. Sasa sisi tunakimbilia kuhukumu mtu kwa mandhuri ya upande mmoja ama kwa mtizamo mmoja, kwa kumwangalia katika kosa moja mawili ambayo kwamba ameyafanya, ambapo kwamba ana mingi mazuri ambayo kwamba ameyafanya mbele kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana al-insanu qatura, mwanadamu ni bakhili, mwanadamu ni shahi, mwanadamu ni qatur, mwanadamu ni mwenye kuzuia na ni bakhili kwa kila kitu, si kwa mali peke yake, ni bakhili kwa nafsi yake, hata kwa thawabu, hata kwa thawabu na ujira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Sallu ala alhabibi Muhammad. Asema albakhilu man dhukirtu indahu, bakhili ni yule ambaye kwamba natajwa kwake mbele yake, wala yusalli alayya, na kisha asiniswalie. Anatajwa mtume kisha usimswalie, bakhili. Bakhili wa nini? Je, ni bakhili kwa sababu hutaki kumpa mtume swala? Mtume hana haja swala yangu mimi na yako. Mtume ameswaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Sisi ndo tunaofaidi kutokamana na swala ya mtume sallallahu alaihi wasallama, sio yeye anayefaidi. Kalbahri yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi liannahu min maihi, asema mshairi ni kama bahari, yumtiruhu sahabu, hunyeshewa na kiwingu, mvua ikateremka katika ile bahari, lakini wama lahu fadlun alayhi, kiwingu hakina fadhila kwa bahari. Hawezi kuja kujigamba akasema mimi nimeongeza maji katika bahari, nimeteremsha mvua katika bahari. Kwa nini? Liannahu min maihi, kwa sababu yale maji ya mvua yatokana na hayo ya maji ya bahari yalipanda kama mvuke, kisha yakarudi yakateremka. Kwa hivyo na sisi vile vile ndio tunaufaidi kutokana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Asema ukimswalia swala moja Mwenyezi Mungu atakuswalia 10. Ukimswalia swala moja utapata thawabu 10. Ukimswalia swala moja utasamehewa madhambi 10. Ukimswalia swala moja utainuliwa daraja 10. Na ujira ambao kwamba umetajwa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hazipungui 40 kama alivyotaja al-Imam Sha'rani. Nyingi, na hakuna amali kama wanavyosema maulama ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi kama kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaweza kutajwa mbele yako usimswalie. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema abkhalu nnasi man bakhila bisalam, bakhili wa watu ni yule ambaye kwamba atakuwa ni bakhili kwa salamu. Hata salamu, anakutana na ndugu yake njiani, Kumwambia salamu alaikum pia anaona uzito, kutoa ile salamu anaona ni uzito pia. Abkhalu nnasi, Mtume amemuita mtu kama huyo kuwa ndio abkhalu nnasi, ndio bakhili wa watu. Unamwanzia ndugu yako kwa salamu, unamwombea amani, unamtangazia amani, hilo pia unalionea uzito. Abkhalu nnasi man dhukirtu indahu au abkhalu nnasi man bakhila bisalami. Na bukhli zipo sampuli nyingi. Kuwa bakhili kwa nasiha unapomwona ndugu yako anafanya makosa, kuwa bakhili kwa elimu unapokuwa umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu ukawa uifikishi, kuwa bakhili kwa shafaa, anaweza kuja mtu akawa ataka kitu kwa kupitia kwako na unajua anaweza kukidhiwa kwa kupitia wewe na ukawa ni mzito wa kumshufaia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnad yake, ishfa'u tujaru, watakieni watu shafaa, mutapata ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo anapokuwa mtu ni mgonjwa ameshindwa na bili ya hospitali, na wajua kuna mtu ana uwezo na anaweza kumsaidia kwa kupitia wewe, kwa nini usimsaidie? Ishfa'u tujaru. Lakini sisi kutoa hatutoi wala hatutaki na ya wengine pia kutoa. Yani tuna ubakhili kwa yetu wenyewe na tuna ubakhili na kwa yale ya wengine ama yaliokuwa kwa wengine. Ni sifa ambayo kwamba ipo kwa mwanadamu na ni jibilla ama ni maumbile ambayo kwamba yapo kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe inshallah na tabia kama hiyo, atujalie ni katika makarimu, tujipambe na sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema Ibn Abbas katika Sahihaini, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ajwadu an-nas, alikuwa ni mkarimu wa watu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Rasulullah alikuwa mwaka mzima ni mkarimu. Jitahidi ili upigane na nafsi yako, muombe kwanza Mwenyezi Mungu akuepushe shuha nafsi, akuepushe ubakhili wa nafsi yako. Jitahidi kutoa hata kama ni kidogo kidogo, inshallah shilingi 5 10 kwa siku nayompata ambaye kwamba ni muhitaji, mpe, uizoeshe nafsi yako katika kule kutoa, uhurumie waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na isibaki katika kutoa mapeni tu. Toa katika kifua chako rahma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu aliyokuruzuku Mwenyezi Mungu itumie, shafaa na wasta uliokuwa nayo itumie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.